Kuna ilikuwa mwaka 99. Nipo uwanja wa Kaunda Kariakoo. Uwanja wa Kaunda Kariakoo, niko pale.
Basi inatosha.
Unaona bwana?
Haya, uwanja wa Kaunda.
Nipo Kariakoo pale uwanja wa Kaunda, nimekaa mimi zangu pale uwanja wa Kaunda kukaa. Akaja dogo mmoja hivi anaitwa Evati. Akaja na mtoto. Ule mtoto ndio ambaye ni Nasibu sasa huyu.
Nasibu.
Kuja naye mpaka Diamond, Kaunda akaniambia, akaniita kaka Mudi, akati naitwa Mudi.
Diamond kwa watu wanapomjua.
Kaka Mudi, mdogo wako huyu. Nilivyomuona na kweli mimi nilivyomwangalia tu, sababu mimi ni mkubwa nilikuwa. Nilivyomwangalia, ni vipi mbo mzima, shwari, yuko poa, yuko poa. Nikamshika mkono mpaka nyumbani, nikarudi Kariakoo. Akarudi nyumbani nikamkuta Nasibu hapo.
Hapo Nasibu ana miaka mingapi?
Nasibu akazaliwa 89, kwa hiyo piga hesabu ya 99 mpaka 2000 10, 11 humo.
92 kama miaka 10.
Sema mzuri? Lakini kiajabu mimi mkubwa, lakini Nasibu alinitangulia darasa.
Tuendelee.
Basi kufika mpaka pale Kariakoo nyumbani nikamkuta bibi mkubwa na marehemu babangu mimi yupo pale. Walitoka hospitali. Marehemu babangu mdogo alikuwa anaugua ugonjwa wa akili. Kwa hiyo toka kumwangalia hospitali, kwa marehemu baba alimpitia mama Tandale kipindi hicho na Nasibu mwenyewe, wakaenda mpaka hospitali, ndo akatoka hospitali wakaja naye mpaka Kariakoo pale. Kufika Kariakoo mimi nikatambulishwa. Shamba mzuri bana, mdogo wako huyu na huyu, mdogo wako huyu na huyu mama yako.
Unatambulishwa Diamond Platnumz.
Akawa ndivyo kwamba mimi nimelelewa na mimi ni mkubwa. Mimi nilivyotambulishwa mdogo wangu, nature from God, love ikawa kubwa sana. Unajua mimi na Idi na
Na mmefanana.
Idi Santos.
dada yangu Asia, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mmoja, tuko watatu sisi.
Asia. Mmoja.
Kwa alivyoongezeka mdogo wangu mwingine kwa upande wa baba nilifarijika sana. Mapenzi yakawa makubwa sana mimi kwake.
Kwa ukaja kugundua kwamba pia Diamond ni mdogo wako
Yes, kwa mama
Mdogo wangu.
kwa
mwingine.
Na wala
upande wa baba yenu.
haikuwa kwamba labda haikuwa kwamba unajua labda unamuona utasema labda atakuwa labda atakuwa mtu maarufu au atakuwa mtu gani? Nikasema huyu mdogo wangu.
Oh, Malaika. Malaika karibu,
Nikasema huyu
Karibu sana.
karibu mama, karibu Malaika.
Ndio wakati anaingia Malaika, tulimalizie hili kwanza.
Karibu mama.
Tulimalizie hili hapa.
Tulimalizie Malaika, tulia pale kidogo, kaa pale kidogo tukae.
Tulia kwanza pale. Kaa pale.
Ikawaje?
Nika accept lile, nikamwambia karibu. Nakumbuka baada ya kama siku mbili hivi tukatoka sisi tukaenda Tandale kule. Tukakutana na kina mama mdogo Shani kule, tukakutana na Esma pia, tukakutana
Kwa mama Dangote.
Okay.
na marehemu bibi pia, bibi yake ambaye na Nasibu kabisa alifariki wakati Nasibu anatoka mwambie, hajachukua miezi mingi sana alifariki. Tukakutana kule ndugu nini, kitambulisha pale, karibuni bwana hapa nini, vitu kama hivyo kaenda. Na wakati tunakwenda vitu kama hivyo, kwa Nasibu pia kana toka na kuja Kariakoo, akaa pale anashinda. Na sana sio mnafiki. Nasibu alikuwa akija Kariakoo amfuate mtu yote, ananifuata mimi.
Anakufuata wewe.
Kwa sababu mimi Dida nimeanza kushika hela.
Ndio.
Sio tajiri, kushika hela toka mwaka 94.
Downtown kitambo.
Mimi nashika hela kwa sababu mimi nilikuwa mpambanaji. Na hata Nasibu ukimuuliza anajua hilo. Mimi nilikuwa nauza chips, mimi nauza juice, yani mimi nilikuwa sichagui kazi, mimi twenzetu tu.
Huyu si kwa makongoro Dida.
Okay, hapo hapo story tuifanye fupi.
Ikiwa
Kwa hiyo ina maana wewe Diamond Platnumz na yani ni baba mmoja, yani wewe na Diamond ambaye baba yenu ni Mzee Salum.
Mzee Salum.
Uchapa mzuri nimetambulishwa na mzee wangu mimi, nikatambulishwa mama yangu, na hata mama Dangote akimwambia sikuwahi kumvunjia heshima toka nimfahamu.
Tushakupata. Ni mama yako pia.
Yani ni mama yangu na sikuwahi kumuita sui.
Ni mama.
Unajua mdenge watu wametaga kamanda, wametaga mimi sija kumuita kamanda wala kumuita mimi namuitaga mama.
Dokta ni mama.
Na hata nikikutana naye nikizungumza hivi atakwambia kuna sura yake, atajua kama hii sura ya mtoto na anajenga heshima kwangu mimi.
Yes.
Okay, hapo haya, mtoto wa Mzee Salum Nyange.
Okay, namtafuta mama Dangote. Huku tunaendelea.
Mimi nataka nijue kitu kimoja. Nataka nifahamu kitu kimoja. Huku tunakufahamu sisi kwa jina la Maalim Zingizi.
Naam.
Lakini nilibahatika huyu bwana Magomeni, bahati nzuri Magomeni ni maarufu sana Ricardo. Yaani mpaka misikitini unakwenda kuswali, unapelekwa sehemu, unajua zile unakutana mpaka nyumbani kwa unaonyesha.
Okay, sawa kidogo. Mama Dangote, mama shikamoo.
Marahaba, mambo?
Safi kabisa, za kwako mama?
Alhamdulillah.
Okay. Mama, kidogo tunataka utoe huu utata ambao uko hapa kuhusiana na Ricardo Momo pamoja na Diamond Platnumz. Tumemuuliza swali kuhusiana kwamba yeye na Ricardo wakoje, yani Ricardo na Diamond wakoje, lakini kilichojibiwa hapa kwamba yeye na Diamond ni baba mmoja. Labda kwa upande wako kama mama unalisemaje hili? Na tulikuwa tumesikia kwamba babake Diamond ni Mzee Abduli, lakini leo tumekuja kusikia babake Diamond ni Mzee Salum ambaye ni babake Ricardo.
Angalia sura,
Salum Nyange.
Salum Nyange. Labda mama wewe unalithibitishaje hili?
ukimwangalia Ricardo na Nasibu unamuonaje?
Wamefanana na Diamond.
Wamefanana.
Basi ndio, hamna nani jibu.
Kwa hiyo babake Ricardo ndio babake Diamond Platnumz.
Ndio yeye,
Ndio yeye.
ndio yeye.
Na sio Mzee Abduli.
Baba yake anaitwa Salum Idi.
Salum Idi ambaye ndio babake Diamond Platnumz na Ricardo Momo.
Hakuja kujua. Yes.
Hapo hapo Dida, hapo hapo kujazia nyama.
Tusikuchoshe mama.
Mama shikamoo.
Marahaba Juma Lokole.
Na swali moja tu hapa, tutoe utata leo. Nataka nijue udugu wa Diamond na Queen Darleen.
Diamond na Queen Darleen. Mzee Abdu ni baba mlezi.
Baba mlezi sio baba mzazi wa Diamond Platnumz.
Na ujauzito wa Nasibu. Naye mwenyewe alijua, aliukataa, akanambia mimba sio yangu. Naye mwenyewe anajua, na nishamwambia siku zote, ndio ninachomsema kila siku. Ungekubali mimba toka ndogo, usingekosa mtoto, na ndio kosa lake, na hajamsaidia Nasibu chochote.
Okay.
Tokea nursery mpaka primary mpaka sekondari.
Kwa hiyo alikukuta na ujauzito wa Diamond tayari uko nao.
Yes.
Ambayo ina maana Mzee Abduli ni baba mlezi,
Baba mlezi sio baba mzazi.
Baba mlezi.
Sio baba mzazi.
Sio baba mzazi.
Asante mama kwa kutufungua macho siku ya leo, tusikuchoshe.
Asante sana.
Kwa hiyo jamani, Watanzania tumeligundua moja kwamba Mzee Abduli ambaye mnamuona kwenye mitandao ni baba
Dida. Yule ni babake Queen Darleen.
Baba mlezi
mlezi wa Diamond Platnumz. Alimkuta mama yake Diamond tayari ana mimba ya baba yake na Ricardo
Ano, na Ricardo
Na Ricardo Momo.
Momo.
Momo
Kwa hiyo Queen Darleen ni mtoto ambaye amelelewa na Mama Dangote.
na Mama Dangote. Kwa
Ehe.
Ehe.
hiyo kwa kimsingi Diamond anaitwa Nasibu Salum Idi Nyange.
Yes, ndio babake Ricardo Momo na Idi
Ndio baba yake Ricardo Momo ambaye ndio baba yao mzazi.
Yaani kiufupi iko vipi?
Santos, si ndio?
Mungu anakuwa anapotaka kufahamisha jambo, huleta jambo.
Ndio.
Ushafahamu mzuri eh? Ndio maana haya mambo yanapokuja hautaki mtu kupanic sana wala kukasirika. Mungu anakuwa na shani zake. Mimi Dida nafikiri mmeanza kunijua muda mrefu sana.
Sana sana.
Na watu wengi wanauliza mimi maswali. Lakini nikwambie ni vipi? Mimi nimelelewa Dida.
Mpaka wakubwa waseme.
Huwezi kuropoka mpaka mkubwa afanyaje?
Aseme.
Aseme.
Nimepindisha lolote hapa?
Hapana.
Hujapindisha.
Hapana.
Nimetoka kwenye mstari?
Hujatoka.
Hapana.
Hapana.
Dida mimi nimelelewa.
Okay.
Najua.
Hapo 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 Dida, naomba nimuulize kitu.
Mimi nina akili Dida. Naam.
Kwa nini Magomeni Kwale misikitini wapo wanakufahamu kwa jina la Maalimu Nzi sio Zingizi?
Mimi ni kitu kimoja. Mimi ninavyoishi na jina langu tofauti. Mimi kwanza ni mtu ambaye ni maarufu sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na unataka kupima kipimo cha umaarufu wa mtu, angalia inapomkuta tatizo. Utajua huyu maarufu si maarufu.
Ni kweli.
Sheikh, kuna watu wanaomba skendo na zinabuma.
Wananunua.
Wengine maarufu mastaa kabisa na zinabuma. Lakini kuna mpaka wewe mnyonge wa Mungu, jambo dogo linakuwa kubwa, ujue si maskhara. Kwa mimi naishi na watu pale mtaani. Yaani ukiniona mimi Dida jinsi nilivyo na watu ninavyoishi nao, sehemu ninazokaa mimi ukai au mtu mwingine wote maarufu akai, ila mimi nakaa kwa sababu gani? Ndio mazingira nilolelewa, ndio maisha nilopitia, na imani ya dini, na Mungu hataki ujikweze.
Haya.
Ishi vile ambavyo alivyokuumba.
Sawa, lakini Mtanzania wa kawaida nataka niseme tena kwamba haya ambayo yapo ndio yale ambayo ametokea hata kwa Muna Love na baba mtoto
Asante.
Na baba mtoto wake.
wake. Ina maana mimi leo nikiwa na ujauzito wa mtu mwingine alafu nikaja nikapata HD akaamua kuilea ile mimba. Ina maana sio kusema kwamba yule baba mimi ndio mtoto wake.
Kwamba HD.
Ndio.
Mshanielewa? Kwa hiyo nilivyojifungua ina maana kwamba bado niko na HD lakini kaamua kuilea ile mimba.
Mimba.
Ushanielewa? Kwa hiyo hapa leo mama katufungua kwa sababu tunasikia mambo mengi na wasiojua wamejua maneno yalikuwa mengi, ni kwamba baba amemkuta Mzee Abdul amemkuta mama
Ndio. Maneno yalikuwa mengi. Mama Diamond
Ana ujauzito.
Diamond ana ujauzito ambao ndio wa Diamond Platnumz, lakini baba wa mtoto yule ni baba yao na kina Ricardo Momo ambaye anaitwa
Ni baba yake na Ricardo Momo.
Salum Idi
Salum
Mzee Salum Idi Nyange.
Nyange.
Idi Nyange.
Almarhum marehemu sasa hivi.
Almarehemu sasa hivi ni marehemu.
Mm.
Ehe, na hata vile vile wakati ana ule ujauzito mama anasema kwamba hakumlea hata huyo Diamond mwenyewe.
Diamond mwenyewe.
Na hata siku ambayo alifariki mzee wetu, Alikuwa msibani nasi, alikuja na bi mkubwa pale.
Mm. Mm.
Mm.
Alifariki Mwananyamala hospitali, ilikuwa ni tarehe 3
Mm.
Mm.
Okay.
mwezi Disemba, siku ya Ijumaa, sisahau hiyo.
Mm.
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 Walikuja msibani tukamzika mzee vizuri tu. Na toka mzee hata mzee alipofariki, mimi sio kata mguu kwenda Tandale,
Mm.
Mm.
wanakwenda kabla Nasibu hajatoka mpaka anatoka.
Ni ndugu zako?
Na Nasibu hata mziki hasa watu ambao wafahamu huu mziki ambao unajua kuimba,
Mm.
Mm.
mtu wa kwanza kuniimbia mimi chumbani, mimi ndio wa kwanza.
Okay.
Ndugu yake.
Ukiwa kama kaka.
Aliniimbia, nikamwambia, mwanangu mbona talent? Sasa kwa nini unakaa nayo kimya talent? Akanaogopa watu wasijue, akamwambia hapana, watu watajua. Na mdhamini wa kwanza kumtafutia msimamia mziki wake ni mimi. Ni kwa mimi, na ndio mimi aitwa Maalim Dedi sasa hivi. Ndio sisi tulimshika mkono mpaka kwa Chizo Mapene.
Mm.
Tukamwambia bwana mdogo wetu anajua mziki,
Mm.
Mm.
mdhamini huu. Ndio safari yake ilipoanzia hapo.
Ya muziki.
Lakini nyimbo ya kwanza kurekodi alimwimbia mama yake Pete. Nyimbo ya kwanza kurekodi
Mm.
Mm.
alimwimbia mama yake nani?
Alimuibia Mama Dangote huyo.
Mama yake Pete ya dhahabu. Aliuza 80,000, ndo akaenda akarekodi ile nyimbo, ndo akaja nayo, lakini hataki watu wajue kama anaimba. Mimi ndo nikamwambia hapana, watu watakujua tu unaimba. Kwa hiyo jazba na hasira zile za mpaka kufika hapa zilianzia Kariakoo, baada ya kutoka Kariakoo wengi kuwa wanampinga, wanasema hajui kuimba.
Hapo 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 Momo, hapo hapo Momo, kabla
Asante sana, tuendelee na namba.
Momo, tuna mengi na wewe.
hujaendelea. Momo hapo hapo hapo
Lakini Momo
Mgeni wetu.
Dida, Momo hapo hapo wakati unaendelea.
mgeni.
Naam.
Ukiwa kama kaka mkubwa umekaa na Diamond tangu 99 kama unavyosema, na ukimtambulishwa kwamba ni mdogo wako.
Mm.
Hizi kelele zinazokuja Mzee Abdul, inasemekana hivi maneno miaka yote, mlishawahi kuongea nini ili kulikwepa hili kwa namna moja au nyingine?
Mm.
Kwa sababu Mzee Abdul bado ana claim kwamba mtoto wake ni Nasibu.
Ndo kuna kauli yangu mwanzo kabisa ni mapema nilizungumza hapa.
Mm.
Ndio nikasema mnapofanya interview Juma, msafirishe akili.
Mm.
Nilisema kwamba haya mambo sio kama labda niko sikutani nayo mimi Dida. Nikukutana nayo hata wengine huko ofisini.
Mm.
Wewe unajifanya unajiweka proud kakake na Diamond.
Mm.
Kakako kivipi? Upo vizuri?
Ehe.
Mm.
Vijana kwa lakini kama jamani, haya mengine ni siri ya familia. Kwa sababu kuna maneno ukizungumza unakuwa wewe utasema utajua umezungumza maneno kufurahisha watu au kujiproud wewe na kana ni kaka Diamond.
Ndio. Mm. Mm.
Ila kumbuka kuna wazazi kunyuma.
Mm.
Unaweza ukamzalisha mzazi Ushafahamu mzuri eh?
Okay, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ili usimdhalilishe mzazi unaepuka. Ikifika muda wake kama huu,
Kama huu wa leo.
Mm.
umma utajua.
Yeah.
Hata mwenyewe jioni kuna kutana na zile comment, wewe shobo tu unajipendekeza kwa Diamond.
Mm. Mm. Una lolote
Unajua zile?
Mm.
Ndio kile kwa inaniuma, natamani niseme lakini nasema no. Utafika muda wake watu watakujua wewe ni nani na una mchango gani kwa huyu msanii ambaye wanayemuona sasa hivi. Ushafahamu mzuri eh?
Mm. Mm.
Wakishajua ndio heshima itakuja kwa.
itakuwa.
Unajua Dida, nikupe mfano mmoja tu, mimi napenda kutoa mifano sana ya dini.
Mm.
Mungu wakati anampa ahadi ya Mariam kumzaa Isa, watu wengi katika mji ule.
Mwanangu, nimekusikia na kuombea kuwa uyaone.
Platnumz. Hivyo umesema pia Diamond hataki tena kutumia jina lako, right?
Nilijua umekuja kwangu kuniombea ili nipone, kumbe umekuja kwa shari
Haumruhusu kutumia jina lako.
Yaani akitumia yani nitamshtaki.
kunilaumu na kunihukumu. Inaonesha ningesinzia ungeninywesha hata sumu.
Pengine labda umetoa maamuzi hayo kwa jazba, labda pengine au kuna mtu yote umemshirikisha labda kuweza kufikiria labda namna ya kuzungumza hili.
Baada ya ujauzito wako tulipima na mamako, DNA ilionyesha kuwa mimi sio damu yako. Ukisikia kubwa jalala, basi jua dunia ni dampo.
Basi angeanza kufikiria mama yake kabla kutoa katika media ya radio, kabla angeniita mimi, kabla ya kutoa kwenye media ya radio kuzungumza swala kama hili.
Nikasimama kidete kupigania maisha yako. Tena nilingoja ngoja ukue, nikajitoa kwa hali na mali ili usijue.
Angeniita kifamilia, lakini kaamua kufanya hivyo.
Kafanya mambo mengi ya hatari ili nikutunze, wakanisweka jela ili dunia inifunze.
Basi na mimi nimeamua kufanya hivyo. Ya kisichokuwa riziki na mtoto agombaniwi.
Ukuaji wako sidhani ulilishwa mila, nilipambana kila kona kuwatafutia ngawila.
Yule marehemu tarajiwa kama mimi, ni mali tu zinawachanganya, leo zipo kesho hazipo.
Niliuza mali zangu ili mradi wewe usome. Leo unanipandishia kimbesi nyambavu tena unikome.
Ni vitu ambavyo tushaanza kudhalilishana, enough inatosha.
Mwone mtoto wa Sobo mwenzio ni rubani, mtoto wa Sugu juzi kapata udiwani, mtoto wa
Kama mama alizungumza na mama na ndio kila kitu ujue.
Wajukuu vipi? Tayari umeshatambulishwa kama wajukuu zako wale na nini hivyo?
Bwire ndo daktari Marekani. Hebu toa mwanangu, nimekusikia na kuombea kuwa uyaone.
Sasa narudia, afu kuna watu wengi nataka nizungumze nao, tusha cancel kama mimi sipo tena upande huo, na sitaweza kujua tena wajukuu sababu mimi sio mhusika na mama akazungumza.
Nilijua umekuja kwangu kuniombea ili nipone, kumbe umekuja kwa shari kunilaumu na kunihukumu. Inaonesha ningesinzia ungeninywesha hata sumu.
Kwa hiyo upande wa wajukuu kwangu mimi haupo tena.
Baada ya ujauzito wako tulipima na mamako, DNA ilionyesha kuwa mimi sio damu yako.
Mimi nimebaki kama Abdu Juma, nimebaki na familia yangu upande ambao wangu ambao wa kimaskini.
Ukisikia kubwa jalala, basi jua dunia.